Nimechukua fomu ya wenyekiti wa mtaa, sio kwenda kufurahisha familia yangu. Na kuja kuchukua fomu kutetea kiti changu na kuitayarisha NERA mpya. NERA si mpya, iwe mpya mara mbili. Tunakwenda kwenye mambo ya kisheria. Serikali za mitaa ndio kuna misingi ya sheria. Ukikosea, kwa mfano mtu akifia mlangoni kwako, akitokea mwenyekiti hajui kujieleza, unaenda jela au maisha. Lazima una mwenyekiti mwenye kujua sheria, mwenye kuweza kupambana na kuambia serikali haki za wananchi huku chini. Kuna manyumba yetu haya. Huwa wakati mwingine kuna mambo ya transfer. Kama mwenyekiti ukusimama, nyumba inakwenda. Lazima kiongozi uwe makini katika watu wako. Kuna madawa ya kulevya. Kwa kutumia umaarufu, kweli madawa ya kulevya nimekomesha. Lakini humu ndani kwangu leo nikitimiza wajibu wangu leo, hakuna mtu amefungwa kifungo cha maisha. Ina maana kwamba ninaweza kuwa mzazi, nikakaa na watu nikawarekebisha. Mimi ni mzazi huku chini. Madawa ya kulevya ni janga. Sasa ni nani leo wajiulize watu kazi wa NERA? Nani kaenda jela? Kumbe kuna busara za mwenyekiti wa mtaa huko nje, lakini serikali inakupa fursa once more. Mhurumie huyo mtu ajijui, mrekebishe. Serikali ina macho makali. Kwa hiyo nashukuru vijana wasiathirike kwenye masuala ya madawa ya kulevya.
Kwa kweli tunashukuru watu wanajitokeza kwa wingi, vijana na wanawake wanajitokeza kwa wingi kuja kuchukua fomu, kwa sababu nimetangaza jana usiku mpaka saa hizi ninavyokuambia, ninachoona na fomu nitazitoa kopi tena. Kwa sababu watu wamejitokeza kwa wingi sana. Hapa nimebakiza fomu kama 4, nilipewa fomu 20. Kwa hiyo hapa natarajia tena nitoe kopi nizalishe zaidi, sababu ni na mitaa miwili na watu wamejitokeza mitaa yote. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli zoezi linaenda vizuri.